Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ukraine imesema Urusi imevurumisha makombora na droni kwa siku au usiku kucha ikilenga maeneo ya kaskazini na mashariki mwa Ukraine. Aidha, jeshi la anga la Ukraine limeongeza kwamba droni 8 kati ya 9 zilizorushwa na Urusi ziliharibiwa na mifumo ya anga ya Ukraine kwenye eneo la Mykolaiv. Kufuatia mashambulizi hayo, gavana mkoa wa Kharkiv Mashariki Oleh Synehubov kupitia mtandao wa Telegram alisema watu 7 walijeruhiwa, akiwemo mtoto wa miaka 4, huku mamlaka ya mji wa Kharkiv ikisema bomba la gesi liliharibiwa pamoja na makazi ya raia. Pande zote za mzozo zinakanusha kuwalenga raia na miundombinu katika vita hivyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile Urusi na Ukraine wamebadilishana wafungwa wa vita 115 kutoka kila upande katika tukio lililosimamiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu. Huo ni ubadilishanaji wa kwanza wa aina hii kufanyika tangu Ukraine ilipoanzisha shambulizi la kushtukiza kwenye eneo la Urusi la Kursk mnamo Agosti 6, shambulizi linalosemekana kuwa kubwa kabisa kufanywa nchini Urusi na taifa la kigeni tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Wanajeshi wote wa Urusi walioachiwa sasa wapo Belarus watakapopokea matibabu kabla ya kurejeshwa nchini mwao. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alichapisha picha ya wafungwa hao wa vita wa nchi yake wakiwa wamejifunika kwa bendera ya taifa hilo ya rangi ya bluu na njano. Zelensky amesema walioachiwa walikuwa walinzi wa mpakani wa taifa, wa jeshi la majini na wanajeshi wa ardhini. Umoja wa Falme za Kiarabu imethibitisha jukumu lake la kushiriki juhudi za kuachiwa kwa wafungwa hao, ikisema kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kwamba idadi ya wafungwa walioachiliwa tangu ichukue jukumu hilo imefikia 1788. Vile vile viongozi wa nchi za Amerika Kusini hawana mwelekeo wa kutuma msaada wa kijeshi kwa Ukraine kwa vile ni kinyume na maslahi ya muda mrefu ya mataifa yao. Balozi wa Urusi nchini Chile, Vladimir Belinsky, amesema kwenye mahojiano. Kama tunavyojua kutokana na taarifa za umma za maafisa wa Marekani siku za nyuma, Washington ilizitaka nchi kadhaa za Amerika Kusini kujiunga na shughuli za usaidizi, alibainisha. Hata hivyo, kuna maelewano ya wazi kati ya viongozi wa Amerika Kusini kwamba msaada wa kijeshi kwa Ukraine ungeenda kinyume na maslahi ya muda mrefu ya kitaifa ya nchi hizo. Belinsky pia alisema kwamba mtu anaweza tu kukisia ikiwa mamlaka ya Marekani ingetuma maombi kama hayo kwa mamlaka ya Chile. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukienda tena kwenye uwanja wa kivita ni kwamba raia mmoja ameuawa kwenye shambulio la makombora la Ukraine kwenye kitongoji cha Zaitsevo karibu na Gorlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mkuu wa utawala wa eneo hilo Ivan Pridoko anasema. Kulingana na Pridoko, raia wengine watatu walijeruhiwa. Mbali na hayo, kwa maneno yake, wanawake wawili walijeruhiwa katika kitongoji kingine cha Gorlovka na Dezinski. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia tena kwenye uwanja kivita kwingineko, silaha zaidi za roketi na mizinga zimetolewa kwa vikosi vya Urusi vilivyowekwa kwenye mpaka wa Kursk kwa ombi kutoka kwa makao makuu ya shughuli za kikanda, Wizara ya Ulinzi imesema. Wanasema silaha za ziada za roketi na mizinga zimetumwa kwa kundi la vikosi. Wizara ilisema kwamba kikosi kazi chake kilikuwa kinakubali maombi kila saa na kuyashughulikia ndani ya saa 24, na hiyo yote imefanikisha kikosi hicho kupokea silaha. Hayo yakiendelea, kombora la Ukraine na drone zimedunguliwa kwenye mpaka wa Kursk. Kaimu gavana Alexei Siminov anasema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Ndege ya Su-25, hii ni ndege ya kivita ya kikosi cha wanaanga wa Urusi, zimeangamiza ndege za Ukraine pamoja na drone kwenye eneo la mpaka mkoa wa Kursk wa Urusi, wizara hiyo imesema. Wizara ya Ulinzi pia ilitoa picha za video zinazoonyesha operation ya kivita ya marubani wa ndege hiyo. Baada ya kutumia silaha za ndege, ndege zilifanya ujanja wa kuzuia kombora, zikatoa miale ya udanganyifu na kurudi kwenye uwanja wa ndege na kuondoka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ulinzi wa anga wa Urusi umeangusha ndege 41 zisizo na rubani na roketi 8 za HIMARS katika siku iliyopita. Wizara ya Ulinzi ilitaja jumla ndege 640, helikopta 283, ndege zisizo na rubani 30,475 na mifumo ya makombora 575, vifaru 17,566 na magari mengine ya kivita, mifumo ya kurusha roketi nyingi 1425, kombora mitambo 13,621 za kombora na 25 za kijeshi. Magari yote yalikuwa yameharibiwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Na nikwambie, kwenye vita hivyo kundi la mapigano la Russia Magharibi lilizuia mashambulizi matano ya Ukraine na kusababisha Ukraine kupoteza hadi wanajeshi takriban 510 na maghala 4 ya risasi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vile vile vitengo vya kituo cha mapigano cha Urusi viliendelea kuingia zaidi katika ulinzi wa Ukraine katika siku iliyopita na kufanya Ukraine kuendelea kupoteza silaha mbalimbali. Vile vile jeshi la Ukraine lilipoteza hadi wanajeshi 130 pamoja na mitambo yao ya kujiendesha wenyewe katika eneo la uwajibikaji la kundi la vita la Urusi Mashariki siku iliyopita, na hiyo ilikuwa ni karibu na maeneo ya Ugledar, Vodanoe, Shakhtarsk, Zolotayavka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Novodarovka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Mashambulizi mawili ya vitengo vya kikosi cha 72 cha Mechanized Brigade cha wanajeshi wa Ukraine yalifukuzwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea, mashambulizi ya Kiev kwenye eneo la mpaka la Kursk la Urusi yanaweka wazi kuwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi imegeuka kuwa vita vikubwa vya NATO dhidi ya Moscow. Waziri mkuu wa zamani wa Urusi Sergei Stepashin anasema kwenye mahojiano. Namnukuu, wakati baraza la usalama la Urusi lilipofanya uamuzi wa kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi, hakuna aliyetarajia kwamba tungepigana dhidi ya NATO yote. Kulingana na yeye, operesheni za kijeshi kwenye mstari wa mbele zimekwenda zaidi ya wazo la operesheni maalum ya kijeshi, haswa baada ya kile kilichotokea katika mkoa wa Kursk. Hali ya Kursk imeangazia umuhimu wa kitengo cha kijeshi. Ninatumai kuwa jeshi letu limepata mawazo kwa sababu asili ya vita imebadilika kabisa, sio tena operesheni maalum ya kijeshi. Tumegundua kuwa tunapigana dhidi ya NATO kwa ukamilifu, Stepashin alisema. Operesheni za kijeshi zinaendelea kuongezeka, lakini uwezo wetu wa kijeshi na uwezo wa tasnia yetu ya ulinzi uko wazi, alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa hatua kwa hatua ni kupeleke kwenye eneo la Kursk ambapo huko vita vinaendelea kushika kasi. Nikupe pia update mbalimbali ambazo zinaendelea huko. Vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi ya timu za mashambulizi ya Ukraine kwenye mkoa wa Kursk na kumfanya Ukraine kupoteza takriban wanajeshi 40 katika siku iliyopita. Nikinukuu taarifa ya Urusi inasema vikosi vya wanajeshi vinaendelea kuzima jaribio la uvamizi la jeshi la Ukraine katika shirikisho la Urusi. Vikosi vya Battle Group North vikisaidiwa na ndege za jeshi na vikosi vya mizinga vilizuia mashambulizi ya timu za adui kuelekea Komarovka, Malaya Loknya, Nachayev, Chekaskoe, Poroshnoe. Mashambulio pia yalizuiwa karibu na Vishnyovka, Bork, Pogrebki, Spalnoe. Kutokana na hali hiyo, wanajeshi wa Ukraine walipoteza hadi wanajeshi 40. Wizara hiyo iliongeza kuwa shughuli za upelelezi na msako zinaendelea kugundua na kuondoa vikundi vya hujuma za adui katika maeneo yenye misitu ambayo yanajaribu kuingia ndani zaidi ya Urusi. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.